Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 21 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudsi, yani maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, inna Allaha qala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama taqarrabu ilayya abdi bishay'in, hakuna katika jambo ambalo mja anajikaribisha kwangu, ahabba ilayya, nalolipenda sana mimi, mimma aftaradtu alayhi, kama yale mambo ambayo nimemfaradhishia kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hiki cha kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, walillahi alhamdu, wengi katika sisi tunainuka usiku kwenda misikitini na wengine wanafanya kesha katika majumba yao kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini kwa bahati mbaya sana, wengi wanaoyafanya hayo ikifika swala ya alfajiri hawaswali. Mtu akirudi kutoka msikitini saa 9, saa 10 za usiku, anaingia kitandani, analala na anakuwa amepitiwa na alfajiri. Na wengine hata swala nyingine zinawapita kwa sababu kwamba yeye usiku alikesha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna katika mambo ambayo mja atakuwa amejiweka karibu na mimi na mambo ambayo mimi nitayapenda zaidi, mja akiyafanya atakuwa amejipendekeza kwangu kama mambo niliyoyafaradhisha. Haiwezi kuwa na ubora swala ya sunna kuliko ya faradhi, haiwezi kuwa na ubora ibada ya sunna kama ibada ya faradhi. Kwa hiyo pamoja na kuinuka kwetu usiku na kufanya ibada, tuhakikishe kwamba hatuachi swala za faradhi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukutana na Lailatul Qadri, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutekeleze yale mambo ambayo ni wajibu kwetu na ni faradhi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.